Tangazo. Kajala akasema hataki msamaha wa mtu yoyote.
Naam.
Toeni picha yake haraka.
Basi hili jambo
Kajala akasema hataki msamaha wa mtu yoyote.
tutamwachia ndugu yetu Mwijaku na yeye alifuatilie hili jambo kwa sababu yeye yuko karibu.
Toeni picha yake
Tunakuomba Mwijaku.
Juma yote. Kajala hataki mazoea na mtu. Kasema kanituma, kuanzia leo msitumie picha yake popote pale.
Naam. Naam. Naam.
Hataki picha yake itumike vibaya. Kajala hataki ujinga wa mtu yoyote. Nikiwa kama mwakilishi wa Masanja Family, kasema hataki picha yake itumike vibaya.
Mimi nafikiri
Juma, pengine mnaweza mkashtaki mtu akitumia picha yake.
hili swala
Tunaenda kufungua mashtaka kwa kutumia picha yake.
umeliuliza ni muhimu sana na watu wanataka kujua hili, tutamwachia Mwijaku kwa sababu Mwijaku yeye analijua.
Wote mliohusika na hili tukio, Kajala akasema anafungua mashtaka kesho Jumatatu. Nimtaje mtu jina.
Wote Kwa nini?
Kajala hataki. Hii Tanzania ya uhuru bwana.
Inshallah sasa hivi ndio maamuzi yao.
Kwa hiyo Juma nataka kusema hawezi kurudiana tena.
Sio lazima.
Bwana Rajabu amefanya maamuzi sahihi.
Huu ni udhalilishaji.
Amekutuma.
Endeleeni kuwadhalilisha wengine. Kajala hataki.
Yeye bwana Rajabu afanye tu ni kumplizi dada huyu.
Hataki, hataki.
Kumplizi sana huyu dada huyu.
Yule naye shehe mkuu anakaa anaongea mambo ya kijinga, kuna mambo yanaendelea.
Na sisi tunamwombea Allah amplizi aingie kwenye ili mahusiano yao ya ndoa yawe ndoa ambayo inakubalika kisheria.
Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni Juma Lokole amevamia presi hii ya shehe huyu ambayo inaendeshwa hapa
Mimi nimefurahi sana leo.
Sawa sawa,
Leaders Club na vurugu zinaendelea hapa eh?
hilo limeisha. Mimi nikushukuru. Kwa hiyo kwenye kutafuta haki pepo kunakuwa na ibilisi wadogo wadogo ambao tuko nao. Kwa hiyo ni mtihani mwingine tuko nao hapa. Ule ni mtihani. Kwa hiyo ni watu ambao wanataka watu waendelee kuzini.
Kwa sababu ana mahusiano yake serious sasa hivi. Ana tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa Tanzania.
Sisi tunataka tumwambie Bwana Rajabu, kama una nia basi
Mnataka mumharibie ugali.
Hapa anaenda kumshtaki nani sasa?
lazima uhakikishe kuwa unabadili dini.
Harmonize
Aliyeweka picha yake pale.
Sasa katika kubadili dini, sisi ni maamuzi mpaka
ni nani sasa?
Mtafuteni aliyeweka picha yake.
tumweke, tulimwambia lazima tuongee naye abadili dini aweze kuingia.
Nipo hapa kwa ajili ya ile picha ya Kajala tu.
Au Ustadhi, lolote.
Aliyetumia picha ya Kajala ndio tutadili naye. Kajala akasema hataki
Naam, huyo bwana anasema katika hili wamemwambia yule bwana ili ndoa iwe kamili kabisa na Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea hii ndoa.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, picha ambayo ndo hii imewekwa ndo inaoleta vurugu hapa, na press huko inaendelea, lakini huko nyuma pia naye Juma Lokole anapinga vikali kuhusiana na hii picha.
Anasema huyo bwana amemshawishi yule bwana yule bibie aweze kubadilisha dini, aingie kwenye dini ya Uislamu.